Hiyo pikipiki lazima uibalance vizuri, uibalance vizuri upepo na mafuta. Kwa nini? Kwa sababu ukibalance vibaya upepo ikikuwa mingi zaidi, mafuta bado itapita. Ukibalance upepo ikuwa kidogo na mafuta ni mingi, bado pia kutakuwa na very unburnt, a lot of unburnt fuel itakuwa ina happen pale kwa burning chamber yako, na hivyo ndo pikipiki inaanza kuleta ma miss and stuff. So watu waga wananyonga mafuta kutumia kakapini kakona hizi levels hivi, ukipandisha juu aka kalogo kikapandisha juu, maybe let's say sasa ukikaleta kwa hii ya kwanza, pikipiki yako hapo umeinyonga kabisa. So ukinyonga hii mafuta unafaa pia unanyonga upepo. Upepo unainyonga na hii. Kama umenyonga mafuta unanyonga upepo, zote zinaenda same same. Kama umefungulia mafuta unafungulia nini? Upepo, zote zinaenda same same, hakutakuwa na miss. So wadau, ukipandisha hapa juu, hapa napo unakaza kidogo, thread moja unazungusha thread moja round. Ukiteremsha hapa chini unafungulia thread mbili round chini. Sijui kama mnanipata. Hiyo ndio inaitangwa kubalance. So ukifungulia mafuta that means unataka speed mingi. So ndio isikunywa mafuta, fungulia mafuta na ufungulie upepo, bike yako itakimbia. Hiyo ni